Shwari. Naona umetulia tu nyumbani.
Naona nimechili nyumbani mwanangu, mi sio mtu wa kutoka toka.
Mm.
Mi sio mtu wa kutoka toka. Wewe tu ndo nashangaa asubuhi mapema tu umeingia huku.
Mimi sasa hivi nimetoka kwa kina Kaiza bondeni kule, narudi zangu hivi nikasema sijui nimpitie mwanangu WAKUSMATA pale.
Eh.
Hata nitulie tulie kidogo tuangalie angalie hata movie pale hadi mida ya fulani fulani hivi nikiingia mtaani najua naenda tu ile kupoa.
Oh.
Eh,
Ah, yaani wewe uko unataka tuangalie movie?
tuangalie angalie tu movie ndani hapo tupoe poe, si unajua.
Ah, ah.
Mida fulani mchana mchana hivi ndo naenda naingia zangu mtaani.
Ah, sasa hapo movie zipo. Movie tungeangalia, sema hapo sasa.
Mm.
Hapo mpaka sasa bi mkubwa hapo angekuwepo hapo, ndo ningemwambia hapo tuwashe TV hapo tuangalie.
Mm.
Eh.
Yaani kuwasha TV mpaka awepo bi mkubwa.
Ah, hapo mpaka mama awepo hapo.
Mm.
Eh, hapo mama awepo hapo aniambia hapo tuwashe TV. Alafu tuweke movie.
Ila wewe huwezi kuamua kuweka movie.
Eh. Ah, mi mwanangu wewe. Sasa mi naangaliaje hivi hivi si mpaka bi mkubwa aniambie. Akiniambia angalia movie na naangalia movie. Eh, sababu mi usinione hivi. Mi mwenzio nimejua Kiingereza kwa ajili ya kuangalia katuni. Na hiyo hiyo tu mama alikuwa ananiambia angalia katuni. Ndio nikawa naangalia katuni we, ndio mpaka nimejua Kiingereza.
Ah, ah.
Eh.
Hmm.
Hapo bi mkubwa angekuwepo mwanangu. Ah, mbona tungeangalia tu movie nyingi, afu movie zipo nyingi. Sema ndo hivyo mama mwenyewe hayupo.
Kwa hiyo kama mama hayupo hatuwezi tukaangalia movie.
Hapo huwezi kuangalia movie.
Hatuwezi tukaangalia movie kama mama hayupo.
Na mama angekuwepo hapo ungejua tunaangaliaje movie.
Mm. Remote anayo yeye.
Ah, ipo. Remote ipo, kila kitu kipo.
Remote ipo, flash ipo.
Eh, sema hapo mama angekuwepo ndo ingekuwa unyama.
Ah, yeye tu ndo angekuwepo nyumbani ndo ingekuwa fresh.
Eh, hapa hata hivyo bi mkubwa sikatoka hapo.
Ah, sasa mi niliona labda ndo fresh saizi kama yeye katoka, sisi ndo tunatulia tunaangalia angalia movie kidogo fresh, lakini ndo mpaka umsubirie mama arudi.
Mm. Mm. Hapo paka mama awepo.
Do,
Yaani hivi hivi inakuwa kama yaani siwezi.
huwezi kabisa.
Ae, kuangalia tu hivi movie mama hayupo.
Mm. Yeah.
Mm. Siwezi.
Basi poa, twenzetu mtaani kwangu.
Ah, kwako kule.
Wewe twenzetu mtaani kwangu pale tukatulia tulia. Sasa mimi nilikuwa nimeona sababu mwanangu sasa hivi sijui nimpitie hapa tuangalie movie.
Eh.
Kwa hiyo kama hapa imeshindikana, tuingie basi mtaani pale tukatulie tulie kule fresh tu, utawala muda wote.
Ah.
Mm.
Una kila movie kule?
Ah, movie zipo za kutosha tu mwanangu.
Za ngumi. Mimi ujue siangaliagi movie za mapenzi mapenzi. Mi ngumi.
Yeah. Bali twenzetu basi.
Ah.
Ah.
Da. Sasa hapa ningetoka hapa. Ila sasa mama hapa hayupo. Ah, inakuwa sio kweli. Hapa ningeambia mama kwamba mi natoka na naenda kwa Shomi.
Mm.
Eh.
Ndio ingekuwa fresh, si ndio?
Ingekuwa sawa.
Hi guys.
Mambo.
Poa.
Vipi?
Safi, mko poa?
Uko poa, karibu.
Poa.
Wewe Jose.
Naam.
Wewe tena mtoto wa nyumbani.
Ah, mi nipo hapa.
Ndio umekaa kibarazani hapa?
Eh. Ah, si unaona nipo na Shomi hapa amekuja.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Eh, karibu.
Mbona nikimbia?
Ah, mi mbona nipo fresh.
Vipi? Bi mkubwa yupo ndani?
Ah, sawa. Ah, mama hayupo.
Hayupo. Uko peke yako leo?
Eh. Eh.
Sasa mbona umekaa nje?
Ah, sasa si ni mi ujue nimekaa hapa na
Mgeni umeshindwa kumkaribisha ndani?
nani?
Mgeni.
Ah, sasa Shomi mgeni.
Kwani kwao hapa? Si kwenu? Kwa nini usimkaribishe ndani?
Ah, ningekaa ndani, sema ndani nimeona tu nika eh.
Ashakuzingua wewe, rafiki yangu namjua.
Mimi nakunywa maji basi ndani hapo kwenye friji.
Ah, ndani. Ah, sasa umesikia Shomi njoo.
Mm.
Ah, hapo mwanangu hapo.
Mm.
Hapo maji hapo sasa hapo ngoja bi mkubwa angekuwepo hapo ingekuwa sawa.
Ngoja maji utakunywa huko mbele. Nilikuwa nimempitia huyu jamaa hapa.
Mm.
Kuna nyumbani mara moja kule bro alikuwa anakuita kuna kitu ukamsaidia kutengeneza pale kwenye TV.
Kwenu.
Eh.
Kwenu kule chini kule.
Eh.
Ndo kakako.
Anakuita, anaomba kuna kitu ukamsaidia kwenye TV kufunga kimemshinda.
Ah, sasa hapo mimi ningeenda hivi. Sema ngoja Hapo mama angeniambia hapo, au ningemwambia mama mimi natoka hapa na.
Mwambie sasa, simu nayo.
Eh?
Simu si unayo, mpigie.
Ah, yani hapa yeye hayupo.
Kwa hiyo kumpigia kumwaga dakika moja uwezi.
Ah, kumwaga tena.
Unajua Jose unazingua sometime.
Mimi nimefanyaje?
Wewe kila kitu mama, kila kitu mama, afu wewe mtoto wa kiume kaza. Kila kitu mama, kila kitu bi mkubwa, kila kitu bi mkubwa, rafiki yangu utakuwa lini?
Eti jamani.
Huyo kaongea mtoto wa kike, ningeongea mimi ningeonekana ninanongwa, si ndio?
Ah ah.
Hebu msikilize, jaribu kumsikiliza. Endelea dada, endelea, endelea.
Utakuwa lini rafiki yangu?
Ah, yani hapa mimi mpaka ningemwaga mama
Hivi unajua malalamiko yako kwa mtaani? Mtaa mzima huu malalamiko yako hapo.
kwamba
Yaani Jose ukimwambia kitu kidogo anakwambia mama. Jose ukimwambia hivi bi mkubwa. Jose ukifanya hivi bi mkubwa. Shida yako nini rafiki yangu?
sasa hapo kuna ubaya gani? Eh? Yaani hapo kuna ubaya gani?
Mimi ndo ningetakiwa niwe hivyo. Mimi ndo ningetakiwa nikiambiwa twende sehemu fulani, mimi kwa sababu ni wa kike, labda nimwambie mama au labda mama angekuwepo hivi.
Yaani
Lakini mtoto wa kiume, mwanaume ameumbwa kufanyaje? Kuamua. Wewe unapiga tu simu, mama natoka naenda sehemu fulani narudi. Hawezi kukwambia usiende, wewe mtoto wa kiume, wewe sio wa kike.
ah. Yaani wewe umeona huyo anachotaka?
Ila wewe ndo umejiendekeza.
Yaani nionekane mimi sina adabu. Yaani nionekane mimi hapa nimelelewa vibaya. Kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu bila kumwambia mama.
Pamoja na hapana Jose, pamoja na kwamba mwanaume anatakiwa aamue, kwa sababu wewe kwa mamako sio mwanaume, ni mtoto, si ndio? Unampigia simu lakini ni mtoto wa kiume, sio wa kike. Mpigie mama simu, mama, nimeitwa na bro J pale chini, kuna issue nikamsaidia mara moja. Hawezi kukwambia usiende.
Mimi nimemwambia twende tukaangalie movie mtaani, kanikatalia.
Ni rafiki yangu huyu sijui kawaje bwana.
Hapa akasema kwamba mama yake sijui hayupo. Niambia twende nyumbani, hawezi kutoka kwa sababu ya mama yake. Ukimwambia kitu chochote yeye shida anasingizia mama.
Umeona sasa.
Huyu mama huyu
Wewe una shida gani na mama yako?
Kwa nyie mnataka mnifundishe mimi tabia mbaya, si ndio? Eh? Ah, yaani huko mnapoendea mnataka mnifundishe mimi tabia mbaya.
Nani Shomi? Nakuacha na rafiki yako. Ngoja mimi niende kwa fundi pale nikaangalie jinsi ya kupata mtu kwenda kufanya hiyo issue nyumbani. Alafu endelea na ujinga wako. Mama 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 mama.
Ah, ningekuja sema mama ndo hayupo.
Watakuja kukutongoza wenzio, shauri yako. Endelea.
Wewe umeona ananitukana.
anakutukana, anakwambia ukweli.
Kwa hiyo namuunga mkono.
Anakuambia ukweli, afu yule ni mtoto wa kike. Ningeongea mimi ndo ningekutukana. Sawa, kaongea mtoto wa kike. Ushanielewa? Wewe kila kitu mama, mwanangu, kila kitu mama. Tuangalie movie mama. Yaani hapa nilitaka ndani nikanywe maji.
Ah.
Unaniambia mama.
Ah.
Movie mama.
Sema ningepigana naye.
Twende kwetu mama.
Yule ningepigana naye, sema ndo hivyo tu mama hayupo.
Unaona kazi?
Ningemwomba ruhusa kweli.
Unaona kazi?
Kweli.
Yaani hadi kupigana na mtu tena hadi usubiri ruksa kwa watu. Sawa?
Ah. Mimi ndo hivyo mwanangu.
Jei, kurupuka mwanangu, afu mtoto wa kiume, ushanielewa vizuri. Yaani wewe ndio unatakiwa sasa hivi uwe na maamuzi.
Mm.
Sawa? Yaani wewe ndio unatakiwa uwe na maamuzi kwamba bwana mimi nafanya hichi, nafanya hichi, nafanya hichi. Haumkosei mtu yoyote, unaishi tu kwa heshima zako fresh.
Wewe nimeshaona unataka kunifundisha vitu vibaya. Ngoja.
Jei, jei, jei.
Ah, mama mwenyewe aliniambia nikae ndani.
Basi mimi nakuja kunywa maji.
Mama hayupo bwana. Mpaka bi mkubwa hayupo.
Jei. Jei.